Hello, good people. It's BENNAN Family here, Kenyan, based in USA, in a state called Ohio. Today video we are between mother and Today I want to know you better.
Son.
Are you ready?
And now forget to hit that red button.
Usiforget to subscribe, share, like and comment. Na for the new subscribers, welcome to BENNAN Family.
Comment down below. Family.
Hapa ndio vibe iko. Tuambie tunaonyesha real, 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 real life ya USA. Tunatembea pamoja na nyinyi. Wale mko na dream ya kukuja huku, we wish you all the best and welcome, welcome to this YouTube channel. Today tunataka kuuliza dad, kutaka kujua Darius more, alafu tumuulize experience ya shule yake ilikuwaje venye alifika hii US. Darius, are you ready?
Yes.
Are you ready, ready?
Yes.
Okay, naanza na kitu rahisi kwanza. Okay. Una feel life ya US ikoaje?
Iko
Hmm?
lakini hiyo kizungu. Ai,
Kizungu iko na nini?
hiyo hapana, hiyo
The English is too much.
Yeah, it's too much.
Inakusuffocate.
It's too much for me.
Too much for you. Utazoea. Sasa nataka kujua your first day at school huku America ilikuwa aje?
Eh.
Hebu niambie. Ilikuwa aje?
First day nilikuwa na crush Eliana.
Mhm. Darius, first day ya shule.
Then after eh,
Ah, ah, ah,
then after that
ah. Aha.
ye yakukuwa na niongelesha, so nikamwacha. Nikaenda mwingine Mia, yeye alisema mimi nikashoti, so nikamwacha tena.
Sorry.
Then after that the chosen one Savannah ndo alikuwa ndo alikuwa kind,
Eh. Mhm. Ati the chosen one. Mhm.
huyo sasa ndio namcrushia,
Darius, kwani unakrashia kila msichana kwa klasi yenu?
sio kila msichana.
Kukrashia ni kufanya nini?
Ui.
Unajua aje uko na crush na mtu? Unajua aje uko na crush na mtu? Eh?
Mm.
Unaweza explain ama niache hiyo?
Hata hiyo.
Oh my God, how old are you?
7.
7. Baba, Darius.
Mm.
Okay. Ehe, ukicompare walimu wa huku Amerika na walimu wa Kenya, ni wagani unasikia wako aje, like unaweza sema wako aje walimu?
Okay.
Walimu wa huku, tuanze na walimu wa Kenya.
Kenya, Kenya wao ukisumbua unachapwa maviboko, unachapwa, unachapwa, unachapwa.
Mhm. Okay. Okay.
Then USA unaambiwa enda ukaeke your head down like this.
Mhm. Ulale. Like ulikuwa unaambiwa ukalale.
Hapana, ukae hivi.
Hiyo sasa ni punishment.
Eh,
Na ni hivyo.
au ukae mpaka usikie mpaka saa enye uta feel sorry ndio utarudi sasa,
So kwa mpigwi. We, aya, halafu masomo ya huku unashautiwa.
lakini una shauti yangu.
Halafu masomo ya huku iko aje?
Masomo yako
Mhm.
ni ya baby class, ni ya ku draw letters hivi, lakini craft ziko perfect.
Mhm. Iko perfect. Sasa tuseme unapenda shule between shule za huku na za home, so unaweza sema unapenda gani?
Um,
Juu huku najua mnasema mnapenda juu mnaamkanga saa 2 ndo mnakuwa kwa basi na mnarudi saa 8. Lakini kama mnasoma only 5 hours.
Ya USA
So mlikuwa mnaamka 5 mkuwe kwa basi.
hapana, Kenya tunakaa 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 kaa mpaka, lakini huku unakaa 5 minutes then narudi na relax hivi.
Mhm. Mhm. Sasa niko na swali iko hapa kwa kitabu.
Eh,
How do you feel being Africa, kukuwa African in your class?
eh. Um,
Kuwa the only African in your class inakufanya una feel aje saa ingine?
um,
Una feel poa ama una feel less, like una feel funny ama una feel aje?
Saa zingine mi na feel funny because hakuna mtu yeye ananiongelesha Kiswahili kwa class.
Unachoka kuongea Kizungu?
Eh, sitaki Kizungu.
But una feel aje kwanza? By the way, Darius ndo amekuwa unakuwa poa kwa class yenu every time uko na certificate, uko na nasema venye unakuja na the best, the kind one, the best or the best student in math.
Math. Math mi kind nimekaa tena.
Na yeye tukikuwa best kwa class yenyu, unaifeel aje? Tunaona we ni African lakini unaonyesha moto, unaonyesha nini?
Pepe.
Unaonyesha pepe, usijali, si ndio? Unafaa kuwe proud na nini? Baba aliwaambia aje? Unakuwa proud na ngozi yako, unakuwa proud na wewe ni venye
Uko.
wewe ni Mwafrika no matter what.
Yes.
Si sahau hiyo.
Na hadi ukibulliwa usiwahi sema ati you hate yourself.
You hate your color, hufai ku hate your color. Your color ni wewe na iwezi change no matter what. No matter nini ifanyike, wewe ni nini?
African.
Wewe ni African. Kuna swali nataka kuuliza.
Hiyo
Do you have secret?
Secret. Secret, secret, secret.
Unakuanga na secret? Hujaiambia mtu.
Secret.
Niambie.
Nilisema lunch, mimi na friends wangu boys nilisema raise your hand if you have a crush. Nikaenda hivi kwa mfano then sikuwa nataka kusema crush yangu ni gani.
Na boys wakakwambia aje?
Hapana basi kuna wenye wako nao pia.
Darius, hao boys nyinyi mko boys wabaya. Mbona mko na macrush kwa class? Hmm? Sasa nataka kukuuliza ni between mimi na daddy ama between anyone tuseme kwa dunia. Ni nani who in your life makes you feel safe? Nani anakumakingi una feel safe?
Kwa ukweli
Kwa kweli. Hmm?
naona
Eh.
ni wewe
Ati naona. Ehe, wow.
because wewe kila saa unataka wewe unanipea ruhusa nikule Indomie.
Ah, sina kufanya feel safe. Daddy juu anakunyima Indomie una feel hapo yuko. And who is your best friend?
Ah, my best friend Joey Nathan, Julius Matthew, Grayson,
Kubwa ya best friend. Best friend, what else?
Grayson, friends.
Best, nasema best, best, best friend.
Best, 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 best friend. Yao wote nimewataja.
We, Darius. Mm? Alafu, what is your favorite memory yenye uko nayo? What is your favorite memory? Na hii nakumbuka tuseme kwa hii familia yetu ama kwa life yako yenye umekaa hiyo ya 7 years.
My memory ni nikiwa mdogo nilikuwa natembea nikicheka kila saa hivi
Ukiwa mdogo like
natembea ukisema "Come Darius, come, come."
Ukiwa one year, unakumbuka ukiwa one year?
Nikiwa nakumbuka nikiwa 1 year.
Unakumbuka? Na wewe ni nani?
Mimi ni mtoto wako.
Ah, ah. Aya, what makes you feel most loved by your mommy or daddy and daddy? Not or daddy. Nini inafanya una feel uko loved na mimi na daddy?
Because nikipata good grades, dad na nisevia Poppy, yes. Then wewe Wewe ai, wewe ulishani promise kitu utanibuyia.
Oh my God. Huh?
Wewe hujawahi ni promise kitu.
Oh.
Loved ni because wewe unanipea Rosa Nicole Indomie.
Uh-huh. Okay. So nini yenye what makes you feel most loved ni kukua ukipata grade 4 una promise yangu unabaiwa vitu.
Eh,
Aha, what do you think love means?
eh,
Like kwako love inamaanisha nini?
love.
Ehe.
Love means ni kama ni wewe na dad mme fall in love. Ni kama wewe na dad mme fall in love.
Nani nauliza maswali? Ehe.
Love ina mean ni kama wewe unapenda mtu na huyo mtu anakupenda.
Ehe. Niambie tu vile kwa.
So hivyo ndio love ina mean.
So hivyo ndo una understand love. Okay. If you had just one wish kwa hii familia, unaweza wish nini?
Ai.
For your family, what would you, ni nini inaweza kuwa nini? If uko na if you had just one wish.
Wish. One wish.
Kwa hii familia, unaweza wish kwa hii familia yetu unaweza wish nini?
Naweza wish Nicole na mimi tukuwe smarter na wewe na dad mkuwe rich.
Oh my God. Dear God, amen.
Amen.
Mwambie iingie kwa masikio yake na itumie, si ndio?
Mm.
Ehe. Alafu hiyo usinifiche. What is the silliest thing mommy has ever done na daddy? Kwanza tuanze na wewe, what is the silliest thing yenye ushaifanya?
The silliest thing.
The silliest thing yenye ushaifanya ukasema ati ni silly.
Leo Leo niliambia Nicole, yeye alisema yeye aliona rainbow water. Then mimi nikamwambia mimi naona brown water.
What?
Brown hapo hapa chini naona brown. Then yeye anaanza kucheka cheka hapo.
Hiyo ndo the silliest thing yenye ushaifanya, Darius.
Hapana, kuna ingine hapo.
Niambie the silliest thing yenye aki ushaifanya uko like, hey, hii ni silly. Kumbuka, huwezi kosa kitu silly ushaifanya.
Kitu silly.
The silliest.
The silliest thing. The silliest thing ni
Hakuna mtu atakujudge. Imagine hakuna mtu atakujudge. After hii video, sita judge Darius, no one will judge.
Okay, so
Nitaishia tu hapa.
Ni venye nilisikia njaa sana nikachukua nina sabuni nikaanza kuwhistle hivi.
Ukaanza kutumia kupumua. Hiyo ni silly. Haya, the silliest thing dad na mom
Ai.
washaifanya uko like, hii ni silly. The silliest thing daddy washaifanya.
Ah, mwache nianze na wewe. Wewe, the silliest thing
Aki usichome.
ni kushake ya mama.
Unaona feeling ikiwa silly, sitaifanya hivyo tena. Ni hivyo, usionyeshe venye unashake. Stop. Stop, stop.
Okay.
Una feeling ikiwa silly. Oh my God.
Na dad.
Ah, The silliest thing Dad ashai, the silliest thing Daddy ashai do.
The silliest thing ni ana dance, then tumbo iko hivi.
Simama uonyeshe.
Like this, and then ana hivi.
Una feeling ikiwa silly?
Kama gorilla.
Una feeling ikiwa silly?
Eh.
Haya, question nyingine. Ehe. Alafu acha sasa nikuulize swali lingine. What is your favorite memories of us together as family? Mimi, wewe, Nicole, Darius na Dadi. Tukiwa watu watano. The favorite memory that oh my God.
Na Daryl. Na Daryl.
Hata kama hakuwa, tuseme tu the memory yenye unasema uko nayo ya yetu as family. Ile ingine ilikuwa yako. Sasa ni as family yenye tushaifanya together unaweza sema.
Memory.
The favorite one.
Tukicheza snake and ladder, then ile snake kubwa kila saa inanimeza, inanimeza, meza, inanimeza, inanimeza.
Darius alikuwa na meza na hiyo nini analia. Aki tutaitafuta. Tuliacha Kenya guys. Tutaitafuta. Mbona ulikuwa unalia? Unaenda kuwin inakurudisha zero. Unaenda ku
Ilikuwa 90 90 ndio hiyo snake ilikuwa hapa, then nika roll dice, nikaenda one, nikarudi,
Haki yenyewe hiyo lazima ungekumbuka. Hiyo nayo ilikuwa inakufanya. Ilikuwa inakuhurt.
nikarudishwa mpaka five.
Sasa ni swali lingine gani nilikuwa nataka kukuuliza? Huko question zangu zinaisha. Sasa nimekuandikia mob. Nilikuwa nadhani wewe uko na any swali unataka kuniuliza?
Eh.
Eh? Niulize.
Do you a crush on someone?
Sauti. Eh?
Do you have a crush?
On someone.
Eh, the truth.
Yes.
Oh God, Daddy.
Your father.
What? What? What?
Darius, hujaniuliza who?
What? What?
No, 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 hiyo si fair.
Who?
Wewe unataka niachwe na babako.
Okay. Hapana. Who?
Na mbona unasema niachwe?
Okay. Okay.
Your father.
Okay.
Ehe. Your father ndo crush wangu.
First time yako kuongea na mzungu ilikuwaje?
Okay. Sasa mimi kuongea na mzungu ilikuwa ngumu sana, yenye ilikuwa ngumu sana ni kuongea na Black American. Eh, so wasikiangi venye wanasema.
Ako
Alafu wanapenda kutumia F word.
mana rap kama eh.
Unajua venye wanapenda kutumia F word wakiongea. So ilikuwa si kupenda hiyo ya black ndo hiyo Black American nilisikia ikikaa ngumu. Juu hata sikuwa nashikanisha. Alikuwa amekuja kuweka wifi huku. Unakumbuka? Yeye tukakuja bedroom tujifungie huko tukamwambia akimaliza tu aende. Nilisikia ikikaa funny. By the way ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Ehe. Another question.
Another question ni kuna siku moja wewe ulishai kuwa happy. Najua wewe ukienda kwa ndege, najua.
Niambie sasa, unajua ndo unaniuliza alafu unaniuliza niambie.
Eh?
Nini hiyo?
Eh, kuna siku moja ulishai kuwa happy.
Mimi nakuanga happy.
Hapana, happy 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 sana sana sana.
Happy.
Eh, sana sana sana.
Kukuwa happy sana sana sana.
Eh.
Eh.
Ni dari la kupata visa ama?
Hapana. Kuwa mama at first. First time yangu kuwa mama. Like, oh my God, oh my God. Alafu kalikuwa kadogo kadhani ni kina nani. Kalikuwa kadogo, niko like, oh my God. So kananilia mimi ndo kanataka sasa nimekuwa mama. Alafu tena nikakuwa tena happy nikapata a baby boy. Oh my God. Oh my God.
Ni mimi.
I have a baby boy now. Eh.
Then after that baby boy.
Nilikuwa happy. Every child anakubakia unakuwa happy in a special way.
Aje?
Kwa kila mtoto una feel happy special.
Special way gani?
Sasa na wewe Nicole nilikuwa happy.
Happy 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 happy.
Nimekuwa mother. Sasa nilikuwa katoto kadogo kananing'inia kanataka mimi.
Mami. Okay.
Sasa si doli nikatotoka huko Eli. Tena wewe tena nikapata kai ya boy.
Okay.
So sasa nilikuwa nimetoka ku raise a baby girl. Nikapata boy. So niko like, oh my God.
Then after that,
Nikapata tena baby boy mwingine. Ah, baby B. Eh, nishaikuwa happy. Na nakuanga happy daily nikienda.
okay. Okay. Ukizaa Nicole wewe first time ulikuwa unasikia uchungu?
Ha?
Hmm?
Yes.
Eh?
Unaenda wapi? Ah, ah, ah.
Endelea tu.
Darius.
Okay, keep going, keep going, keep going.
Darius.
Eh?
Ah, sasa mtoto.
Hapo hapo, endelea, endelea tu.
Darius. Nani alikwambia mtoto ananunuliwa? Sasa huwezi sikia uchungu kwenda.
Hapana, anakaa hapa then anaenda hivi.
Sasa unaenda na unatolewa, unakaa kwa tumbo na mtoto anatoka.
Unakaa
Unasikia tu chungu tumbo, unakaa kwa tumbo mtoto anatoka.
kwani wanataka kukula?
No, wanakuwa wanakata.
Because wanatu
Si hapo kwa tumbo, sio wanakata. Kwani mbona nisikie uchungu? Kwani unafikiria nini wewe? Nini iko kwa akili yako?
ati anakatwa hivi square ama triangle ama
Line, a line, a straight line.
rectangle.
Straight line.
Oh, sio circle.
Wanakata. Ni chungu tu, sio wamekata.
Ah, hivi straight line.
Eh.
So in open.
Another question. Usiniulize ngumu.
What is your first time? What is a table?
Usifiche ini mingi, usinini iende mbali. Ehe.
What is your first time kupata dad ulifeel aje?
Darius, tumalizie hizo question hapa.
Hapana, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, hapana, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Tumalizia. Akitumalizia hapa. Nani amekutuma? Nani si unajua hii video nilikuwa na make video zako kuuliza maswali. So umeanza kuniuliza swali. My first time to meet daddy.
Ehe.
Nilisikia poa. Sasa nilifanya good choice ya kukuchuzia daddy. Ni hebu niambie, si nilichoose poa?
Because yeye ni daktari na
Acha na daktari, ni best father ama si best father?
best father.
So nilifanya nini? So nikuweka high five nili.
Sasa hii
One thing yenye sikufanya kwa life ni ku
sasa hii tungekuwa Kenya kama wewe ungekuwa na ule baba mwingine.
mbaba mgani Darius? Daddy alinioa nikiwa mdogo, tena nilikuwa na mbaba.
Ule mwenye yeye alikuwa teacher wa ushago.
Darius, tuheshimiane. Sijawahi kuwa na mbaba cha ushago.
So sasa hii tungekuwa huku Kenya.
No, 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 no.
Teacher ushago ni
Ah, ah.
Sasa hii
gani huyo?
No.
tungekuwa Kenya.
Teacher ushago ni mgani?
Darius,
Sasa hii tungekuwa Kenya.
Darius sijawahi kuwa na sasa aje cha ushago.
Na dad,
Dad nilimpata nikiwa kasichana kadogo, sasa tena nilikuwa na
dad
Ngoja, ngoja. Aya, wacha niingilie hapa.
nalikuwa na ehe
Ah, ah, no, no.
Darius, teacher ushago.
Talk ilikuwa between no, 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 no.
kijana.
Ulikuwa naye wapi?
Darius, tutaonana kando uniambie ni mgani huyo.
Ulikuwa naye wapi?
Okay.
Darius, usiniharibie ndoa. Unataka usiniharibie my marriage, please.
No, no. Then sasa hii kama ungepata dada tunge kukuwa na pesa. Sasa hii tungekuwa huku USA, lakini the help of the dad, then nikaenda USA nikavule kama angel, nikaenda USA.
Kwani dad ndo tu angenileta huku? Kwani dad ndo tu angetuleta? No. Sasa Darius, kwani dad ndo tu ningekuwa nimekutafutia baba mwingine?
Hmm? Oh, oh,
Ah, si ungekuwa kwa baba mwingine, hata ungejua.
never, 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 never.
Haungejua huyu tena. Ungekuwa tushazoea. Sasa mbona unaanza kuniingilia? Darius, usiniulize swali lingine. Sitaki swali lingine.
Okay.
Sasa wewe, sasa usiniulize swali lingine.
Okay.
Guys, aki bye bye. Ah, kwanza ambia watu bye bye.
Bye bye.
Na swali Darius manze nilikuwa nakuja kuuliza Darius maswali ikageuka ikakuwa ni mimi ndo naanza kuuliza serikali na sitaki kumpea ruhusa tena.
Niko mingi.
No. No, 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 guys, sitaki any questions kutoka kwa Darius, naona anachoma. Please msisahau aki mtufikishe hata 200 aki msubscribe guys, mtufikishe hata 200.
I'm at 10,000.
Msisahau kusubscribe, msisahau kucomment, mtuambie hapo chini. Mniambie huyu kijana anaelekea wapi na question zake. Na mcomment, mshare, mlike. Please guys, na wenye mme return back manze, thank you, thank you guys. Bye bye. Bye bye.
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 Bye. Toodles.